E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube, masuala ya kuedit pamoja na info zote zinazohusu teknolojia katika ulimwengu huu tulionao sasa hivi. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze katika application au unaweza kusema Google Search. Kuna kitu kimoja hivi ambacho kitakushangaza. Umeona muonekano huu wa sasa hivi ambao unaweza ukawa nao katika application yako ya Google. Unaweza ukabadilisha ikaja kuwa na muonekano kama huu ambao katika background ya eneo hilo la search engines ya Google ikawa inaleta picha nyuma. Unaweza ukaweka picha nyuma. Je, unawezaje kuweka? Kama unatumia simu yenye version kama ya kwangu, basi unaweza ukafanya njia hii hapa ili kukusaidia na ukaleta muonekano tofauti katika eneo lako la Google Search. Ingia katika application yako ya Google. Baada ya kuingia kwa sasa hivi, kama unavyoweza kuona kuna muonekano huu hapa ambao ni kawaida katika kila simu ambayo ina version kama hii ya Google Go itakuwa inaleta kama hivyo. Sasa ukitaka kuweka picha katika eneo hilo la nyuma ya hiyo Google yako ikawa na muonekano mzuri, ikaleta kama muonekano mwingine kama WhatsApp au Messenger na sehemu nyingine, unatakiwa kuja sehemu hapa ya vidoti vitatu upande wa kushoto juu hapa, bonyeza. Baada ya kuingia hapo, hii ni sehemu ambayo ni ya general. Sasa tunataka tuje tu customize. Ndio sehemu hapa ya customize upande wa kulia. Baada ya kuingia hapo, utaona hapa inakwambia app background, select wallpaper. Nenda kachague wallpaper ambayo unataka kuiweka pale. Kwa utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, utaona kuna picha ambazo za recently, au ukitaka kuchagua faili ambayo kuna hizo picha zako unaweza ukachagua hapo. Picha ambayo nataka niweke ni hii hapa, nitaibonyeza na inaniambia picha yako tayari imeshakaa. Kwa hiyo nitabaki automatically, nikirudi nyuma nitaweza kuona picha imekaa hapo na muonekano wa Google yangu umebadilika na unakuja muonekano tofauti kabisa wenye kupendeza. So naweza nikatumia Google yangu ikiwa inaonyesha background ya design kama hiyo hapo, ikiwa imekaa hapo nyuma. Naweza nikaingia nika search vitu vyangu hapa kama kawaida. Nikirudi nyuma inanionyesha Google yangu ikiwa kama hivyo. Unaweza ukaweka picha tofauti tofauti ambazo unazitaka. Na kama labda hutaki tena, unataka kuitoa hiyo picha, unarudi tena pale pale, unakuja tena customize. Utaona kwa chini hapa imeandikwa remove wallpaper. Kwa hiyo utakapobonyeza hapa remove wallpaper, mara moja itakwambia wallpaper removed. Ukirudi nyuma hapa katika background yako utakuta ile picha imeondoka. Utakuwa tena umerudi katika ile hali yako ya mwanzo katika upande huu wa Google Search. Kwa hiyo itakuwa imeondoka ile picha. Yes, nadhani utakuwa umeelewa kitu mtazamaji kwa siku ya leo. Nimekufundisha njia hiyo hapo ambayo inaweza ikafanya Google Search yako ikavutia, ikaleta muonekano tofauti na Google Search za watu wengine. So nadhani utakuwa umeenjoy. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kujifunza vitu vingi. Usiache tu kusubscribe ili usipitwe na kila content kutoka hapa. Tukutane tena hapo baadaye ili kuenjoy videos kama hizi. See you.